Kama wawili tu kwa leo. Una shuhuda ya kushuhudia? Kimbia, kimbia, kimbia huko mbele. Una ushuhuda unataka kumshuhudia Mungu? Nipe ile microphone tafadhali. Unataka kumshuhudia Mungu? Watu kama wawili tu kwa leo. Sogea tu huko madhabahuni. Gabriel, pita huko mbele madhabahuni. Hallelujah. Karibu, tuambie tu jina lako na Bwana amekufanyia nini kwa dakika chache sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaitwa nani na Mungu amefanya nini kwako?
Mimi naitwa Nuru.
Nuru.
Mambo Mungu alionifanyia ni makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Siwezi eleza yote, lakini naeleza yale ambayo
Sawa, sema yale unaweza kueleza. Mungu amefanya nini kwako?
Tumishi.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa kuwa amemsaidia mama yangu ambaye naishi naye katika maisha yake aliyokuwa nayo. Alikuwa ni maisha ya chini sana. Lakini kuanzia ameanza kusikiliza Fountain, ameanza kufuatilia mahubiri hapa kanisani, akaamini, akaokoka.
Ndio.
Kitu cha kwanza ndio hicho alifanya.
Ameokoka.
Ndio.
Ndio.
Kitu cha pili, ushuhuda wa pili.
Ndio. Ndio. Mungu amefanya nini?
Mungu amembadilishia mama nyumba aliyokuwa anaishi na mazingira aliyokuwa anaishi, akampa nyumba nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba kubwa.
Ndio, ndio.
Yaani
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina Nuru.
Yaani watu hawajaamini kama ni pale kwetu.
Amina.
Watu wakija wanapitiliza.
Maana Bwana Ndio.
Wanasema hapa pameuzwa. Pameuzwa sio hapa.
Ndio.
Lakini ni Mungu amebadilisha. Namshukuru Mungu sana.
Amina. Hallelujah.
Na ushuhuda wa tatu.
Jambo la tatu. Mungu amekutendea nini?
Jambo la tatu.
Ndio.
Mtumishi.
Ndio.
Kwanzia nimeingia katika nyumba hii.
Ndio. Ndio.
Sijajuta.
Hujajuta.
Na kwanzia nimeingia katika nyumba hii.
Amina. Asante.
Namshukuru Mungu sana.
Amina. Mungu akubariki sana Nuru. Imetosha kwa leo, si ndio? Mpe Bwana Yesu Kristo makofi kwa ajili ya kile. Mungu akubariki sana Nuru kwa ajili ya hayo ambayo Mungu ameyatenda. Jamani, Mungu anafanya, si ndio? Gabriel, karibu.
Asante sana Pastor.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kweli mimi nipende kumshukuru Mungu toka nimeingia katika madhabahu hii.
Ndio.
Kwanza kuna mambo makuu Mungu amenitendea mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, Mungu amenipa kibali sana.
Amina.
Sehemu nyingi ambazo nimekuwa nikiingia, Mungu amekuwa akinipatia kibali sana.
Amina.
Mungu amenifungulia helpers ambao sijategemea katika maisha yangu.
Ndio.
Ameniletea watu wa maana, watu wanaojielewa, watu wanaonipeleka level nyingine zaidi.
Amina, amina.
Na hapa hapa nilipo Pastor, nimepokea vitu ambavyo hata siwezi kuzungumza.
Amina.
Lakini pia jambo lingine la pili, nilikuwa siku ya ilikuwa ni juzi.
Ndio.
Nilikuwa nipo na nilikuwa barabarani naendesha gari.
Ndio.
Kuna mahali nilikuwa naelekea maeneo ya huku Rau. Lakini Mungu namshukuru sana kwa kuniepusha na ajali mbaya sana.
Ndio.
Nilikuwa nikikata kona kuingia eneo fulani ambao nilikuwa ndo nakata, nimeshaonesha indicator. Basi ikawa imetoka huko pikipiki.
Ndio.
Ikawa iko spidi sana.
Ndio.
Ile pikipiki ikawa imeingia sehemu ile ambayo mimi nipo naendesha.
Ndio.
Yule bwana akapiga pale. Yani tuseme alienda kama nusu kilomita kutoka pale nilipokuwa.
Yeah.
Akabiringita nusu kilomita kutoka pale nilipokuwa.
Ndio.
Alivunja side mirror ya gari, haikuvunjika kioo, ila ilipinda tu kidogo ikavunjika na akawa amebonda lile bodi la pale. Ila huyu bwana naye aliishia mbali sana. Madam tu kuna mtu mmoja nilikuwa naenda kumshuhudia habari za Mungu. Nilishangaa kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Yule bwana amefika kama nusu kilomita, alafu mimi ndio nilikuwa na makosa.
Ndio.
Hivyo sasa nikawa nasubiria itakuwaje. Ila nikawa tu na imani na nikawa na confidence kabisa. Alivyofika yule bwana, mimi nafikiri ataanza kunichukulia hatua, akaanza tena kuniomba msamaha mimi. Kwa kweli nilishangaa sana. Nilichomshukuru Mungu, hakuumia yule bwana.
Ndio.
Wala mimi sikuumia kabisa.
Ndio, ndio.
Kauli ya mwisho, pikipiki yake ilivunjika baadhi ya vitu vingi sana, ila alichoniambia, aliniambia tu, nilishangaa kuniita mtumishi, akaniambia mtumishi, mimi ninaomba Mimi nikatengeneze pikipiki yangu na wewe utengeneze gari lako, alafu tusiingize tena kwenye habari ya kesi.
Gari lako. Amina.
Na mimi nikasema nashukuru, lakini akawa ameondoka. Nikaendelea na safari mpaka hapa nilipo. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Amina.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukulinda, Mungu azidi kukuhifadhi. Kila mashambulizi yoyote yanayotoka kwako, nasema hutakufa bali utaishi ili uzitangaze fadhili za Bwana. Chochote ambacho adui alikiwaza juu yako hakiwezi kikafanikiwa. Mashambulizi yoyote, hebu nyosha mkono wako kumwelekea kila mashambulizi yoyote ya adui yanayoelekezwa juu yako kutaka kufupisha maisha yako hayawezi yakafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. We are sending back to the sender everything that is directed into your life katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakulinde, Mungu akakuhifadhi, mkono wa Bwana ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Hutapoteza vitu, hutapoteza mali, hutapoteza maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana Gabriel. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi jamani. Jamani, Mungu wetu anafanya na Mungu wetu anatenda. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anafanya na Mungu anatenda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki, asante praise team, hallelujah. Mungu awabariki sana. Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 17 na 18. 17 na 18. Nitaomba tusome kwa Kiswahili alafu tutasoma na kwa Kiingereza, si ndio eh? Wapendwa, mko? Hallelujah. Wangapi ni mara yenu ya kwanza kuabudu pamoja na sisi? Mara yako ya kwanza. Mara yako ya kwanza kuabudu pamoja na sisi. Wageni, mara yako ya kwanza kuabudu pamoja na sisi. Wageni hamna? Yes, asante. Mungu akubariki sana. Asante kule nyuma. Asante sana kule. Mungu awabariki sana wako. Makofi kwa Bwana Yesu. Naomba tusome kitabu cha Malaki sasa sura ya 3. Hili neno Mungu amezungumza na mimi, alizungumza na mimi jana ya kwamba niseme na wewe, niseme nawe. Kiswahili chake hakibebi sana uzito ule ambao mimi nautaka, ndio maana nimesema tutasoma kwa Kiswahili alafu tutasoma kwa Kiingereza. Uko tayari eh? Tusome kwa Kiswahili alafu tutasoma na kwa Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Nisome neno la Mungu, nasema, nao watakuwa watu wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye anayemtumikia Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika tafsiri ya Kiingereza, tafsiri ya New International Version au NIV, anasema vile ambavyo mimi nataka hasa ulipate. Bwana asifiwe sana. Katika NIV anasema hivi, on that day I act. Anasema katika siku ile mimi Bwana nitafanya, nitatenda. Yaani Mungu ataingia katika kazi, kufanya, kutenda. Bwana asifiwe sana. I act. Bwana asifiwe sana. On that day I act, say the Lord Almighty, they'll be my treasures possession. Ya kwamba watakuwa ni hazina yangu ya thamani. Bwana asifiwe. My treasures possession. Sio tu hazina, lakini ni hazina ya vito, kwa sababu treasures possession. Anazungumzia vito kama dhahabu, kama ruby, anazungumzia kama tanzanite. Anasema watakuwa kama tanzanite yangu, watakuwa kama dhahabu yangu, watakuwa kama almasi yangu, watakuwa kama kitu changu cha thamani. Anasema they will be my treasures possession. Alafu anaendelea mbele, anasema I'll spare them. Bwana asifiwe sana. Yaani kama anaposema I'll spare them ni kama nilikuwa nimekuja ili niharibu, nilikuwa nimekuja ili niangamize, nilikuwa nimekuja ili nihakikishe kabisa hawaonekani, wanapotea, lakini wao nitawatenga, nitawalinda. I'll spare them.
Nitawahifadhi. Bwana asifiwe sana. I'll spare them just as a father has compassion and spare his son who saves him. Yani kama vile baba alivyo na mapenzi, alivyo na mahaba, yeye ambaye anamuhifadhi mtoto wake, ambaye mtoto huyo huwa anamtumikia baba yake. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema mstari wa 18, and you will again see the distinction. Anasema na ndipo kisha mtaona utofauti. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako utaona utofauti. Anasema and then again you will see the distinction between the righteous man and the wicked man. Yani ndipo mtakapoona utofauti kati ya mtu aliye na haki na mtu asiyekuwa na haki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Between those who serve the Lord and those who do not. Yani mtauona pia utofauti kati ya wale wanaomtumikia Bwana na kati ya wale wasiokuwa wanamtumikia Bwana. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, katika maisha yako ukaonekane kuwa mtu wa tofauti, biashara yako ikaonekane kuwa biashara ya mtu wa tofauti. Nasema hauwezi ukapigwa na magonjwa yale yale ambayo yanawapiga watu wasiomwamini Mungu. Nasema hauwezi ukawa na umaskini ule ule ambao wanatembea nao watu ambao hawamwamini Mungu. Nasema hauwezi ukawa na maisha ya ukawaida yale yale ambayo wanayo watu wasiomwamini Bwana. Nasema na kuamuru saa hii ya kwamba utofauti ukaonekane kati yako wewe unayemwamini Bwana na yule asiyemwamini Bwana. Jina lako likawe tofauti, chakula chako kikawe tofauti, mavazi yako yakawe tofauti, mahali pako pa kukaa pakawe tofauti, maisha yako yakawe tofauti katika jina la Yesu Kristo. Huwezi ukapita katika mateso yale yanayotesa watu wengine. Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba you are exceptional. Wewe ni mtu wa tofauti Bwana. Geukia jirani yako mwambie mimi ni mtu wa tofauti. Mwambie tena mimi ni mtu wa tofauti. The way I walk, I walk as a different man. Namna ninavyotembea, natembea kama mtu wa tofauti. The way I dress, I dress like a different man. Mimi ni mtu wa tofauti. Ulimwengu hauwezi ukanilinganisha, hata kama ninakula ugali kama wao. Ugali wangu ni tofauti na ugali wa kwao. Hata kama natumia TZ11 kama wanayoitumia wao, TZ11 ya kwangu ni tofauti na ile ambayo wao wanaitembelea. Hata kama nakaa katika nyumba ya kupanga, chumba changu ni tofauti na kile ambacho wao wanakaa. My heaven is open. Mbingu yangu imefunguliwa, maisha yangu yamefunguliwa. Kaora basekerebo. Say my heaven is open. Haujanielewa? Say my heaven is open. Nasema hivi, mbingu yangu imefunguliwa. Hakuna mbingu katika maisha yangu iliyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati wengine hawaoni, kwa kuwa mimi ni tofauti, mimi nitaona. Wakati wengine hawasikii, kwa kuwa mimi ni tofauti, mimi nitasikia. Wakati wengine wamepoteza matumaini, mimi ndani ya kinywa changu bado neno la tumaini litakuwepo, because I'm different. Can I see different people? Je, naweza nikaona watu ambao ni tofauti? Je, naweza nikaona watu walio tofauti? My Lord, my God. Nasema nataka naweza nikawaona watu walio tofauti. Others shall live, shall die like chicken. I'll never die like chicken. Yanielewa? Nasema wengine watakufa kama kuku, lakini mimi sitakufa kama kuku. Others shall be beggars. I'll never be a beggar. Hujanielewa ninachozungumza? Nasema wengine watakuwa ombaomba na mimi sitawahi kuwa ombaomba katika jina la Yesu Kristo. Wengine watakaa katika ndoa bila kuzaa watoto, mimi nitazaa mtoto. Haijalishi anachelewa kesho au kesho kutwa, mwezi wa kwanza au mwaka wa 5 au mwaka wa 10. Ninachojua ni jambo moja tu, ya kwamba at the end of the day I shall be distinguished. Ya kwamba mwisho wa siku nitatofautishwa.
My Lord, my Lord, my Lord. Hujanielewa ninachozungumza. Ninapozungumza utofauti huu wa kimungu, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wananielewa. Wakati wenzao wanakula nyama na kuku, wakati wenzao wanakunywa waini ya mfalme, wakati wenzao wanakunywa pombe ya mfalme, wao walikuwa wanakula mtama. Lakini baada ya siku 10 walipotazamwa, Biblia inatuambia hivi, sura zao zilikuwa ni njema zaidi ya wale wanaokula nyama na kuku. Nami nimekuja kukwambia katika jina la Yesu Kristo, uko utofauti ambao unakuja katika maisha yako. Ninaona utofauti wa Bwana, ninauona utofauti wa Bwana. My Lord, my God. Sema tofauti, sema tofauti, sema tofauti, sema tofauti. Wenzangu wanahitaji kulala na mabosi wao ili wapate kazi, ili wapandishwe vyeo. Mimi sihitaji kulala na bosi wala kufanya chochote, because I'm different. My promotion shall come. Kuinuliwa kwangu kunakuja, kwa sababu kuinuliwa hakutoki mashariki wala hakutoki magharibi, lakini kuinuliwa kunatoka kwa Bwana. Na as long as the Lord has spoke, maadamu Bwana amezungumza, hakika itakuwa katika jina la Yesu. My Lord, my Lord, my Lord. Aaron, hizi monitor leo hazinitendei haki kabisa. Noel, hizi monitor hizi hazinitendei haki. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wale niliosoma nao watakuwa mediocres, watakuwa watu wa kawaida, I shall be exceptional. Nitakuwa mtu wa tofauti. Degree yangu haiwezi ikawa kama ya kwao. Masters yangu haiwezi ikawa kama ya kwao. Maisha yangu hayawezi yakawa kama ya kwao. Katika jina la Yesu Kristo. My God, my Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu. Biblia inasema wakati Daudi analiingiza sanduku la Bwana katika nchi ya Israeli, halafu mtu mmoja akafa, wakalichukua lile sanduku la Bwana wakalipeleka katika nyumba ya Obed Edom. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Obed Edom, na kila aliyemtazama aliona kabisa ya kwamba Obed Edom amebarikiwa na Bwana. Nasema katika maisha yako watu wataona, si kwa kuhisi, wataona, si kwa kusikia, wataona, si kwa kuambiwa, wataona ya kwamba you are a blessed one of God. Kandarabo yenderebosa. Hamnielewi ninachokizungumza ninyi. Saa imekuja na saa ndio hii, the hour of distinction. Sema pamoja na mimi, saa ya utofauti. Sema ukimaanisha saa ya utofauti. Mke wangu hawezi akawa kama wanawake wengine because she has been distinguished. Nasema saa ya utofauti. Nasema saa ya utofauti. Ninaweza nikaendesha Vitz kama watu wengine, lakini my Vitz itakuwa tofauti na ile ya watu wengine. My Lord, my God. Watu wakiangalia wanaona ni gari la kisasa, wakati wengine wakivaa nguo hazikai katika miili yao. Mimi kila nitakachokivaa, hata kama ni nguo ya kununua kule Memoria, I shall be distinguished because my Lord is upon me. Hamjanielewa, hamjanielewa. Pale Biblia iliposema nitakibariki chakula chako na nitabariki maji yako. Mungu anabariki chakula chako, Mungu anabariki maji yako. Ni kweli utakula dagaa kama wao wanazokula, lakini dagaa zako haziwezi zikawa kama zao. Wewe hujanielewa. Nasema wewe hujanielewa. Nasema wewe hujanielewa. Moshi haijaona bado kile ambacho Bwana anataka kufanya katika maisha yetu, because I'm different man. Mimi ni mtu wa tofauti Bwana. Sema tena, mimi ni mtu wa tofauti. Samueli wa kwanza sura ya 10, Biblia inasema wakati ule roho alipomshikia Sauli, roho ya Sauli iligeuzwa na yeye akawa mtu mwingine. Ninawaona watu wanakuwa watu wengine. You are becoming another man.
I say you are becoming another man. You are becoming another man. You are becoming another man. You are becoming another man.
Mtu mwingine.
You are becoming another man.
Unakuwa mtu mwingine.
You are becoming another man.
Unakuwa mtu mwingine.
I say you are becoming another man.
Nasema unakuwa mtu mwingine.
You are becoming another man.
Unakuwa mtu wa tofauti.
The anointing of the Lord rest upon you.
Upako wa Bwana unakaa juu yako.
Biblia inatuambia hivi.
Yes, Lord.
Yesu aliposhukiwa na Roho Mtakatifu, wakati Yesu ameshukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia hivi, akageuzwa na akawa mtu mwingine.
When the Lord
Ninaiona Roho ya Bwana ikishuka juu ya watu. Isaya sura ya 61, Biblia inasema hivi, na Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenitia mafuta.
ndio
Ninaona kuna Roho ya Bwana inakaa juu ya watu.
Yatodobo Yetoba.
Oh!
Yeah!
You shall be a different man.
Utakuwa mtu wa tofauti.
I say you shall be a different man.
Nasema utakuwa mtu wa tofauti.
I say you shall be a different man.
Nasema utakuwa mtu wa tofauti.
I say you shall be a different man.
Nasema utakuwa mtu wa tofauti.
I say you shall be a different man.
Utakuwa mtu wa tofauti.
You shall be a different woman. The anointing of the Lord rests upon you.
Utakuwa mwanamke wa tofauti. Upako wa Bwana upo juu yako.
I see doors being opened for you.
Naona milango ikifunguka kwa ajili yako.
Wherever they shut, wherever they shut, I see being opened by the powers of the Most High God.
Yoyote ambaye alifunga, popote alipofunga, naona ikifunguka kwa nguvu ya Mungu aliye juu sana.
The anointing of the Lord rests upon you.
Upako wa Bwana uko juu yako.
I see closed house being opened.
Naona milango iliyofungwa imefunguliwa katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. I see the tomb being opened.
Naona tumbo likifunguliwa.
Tomb, graves, graves.
Tumbo la uzazi. Makaburi.
I see the graves being opened.
Naona makaburi yakifunguka.
They buried your destiny.
Walizika hatima yako.
Walizika hatima yako.
They buried your destiny.
Ninaiona hatima yako inafunguliwa saa hii.
Yes. Hallelujah.
Iko hatima ya mtu inatoka katika moyo na kilindi cha dunia.
Yes.
Bwana anaifungua hatima yako katika jina la Yesu.
Yes. La posatara baba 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 shando. Rekarara baba.
Wale ambao wanapitia roho za kukataliwa, I see spirit of rejection leaving your life.
Naona roho kataliwa ikiondoka katika maisha yako.
Nasema kuna roho za kukataliwa zinakuachia.
Yes.
Ulitembea katika roho ya nuksi, hauwezi ukatembea katika roho ya nuksi tena, maana Bwana anakutofautisha.
Yes, Lord.
You are being distinguished.
Umekuwa umetofautishwa.
Nasema unatofautishwa.
Hallelujah.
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 My Lord, my God.
Yes. La posatara baba baba.
Kandararabo, shendererebo, makararabo, makararabo, kandararabo, sekererebo.
Ye korobosa. Retobo. Radobo shato. Yetara.
Naona Bwana akalikumbuka tumbo la Hana.
Ndio.
Na Bwana alipolikumbuka tumbo la Hana, tumbo ambalo lilizoeleka kujulikana ya kwamba ni tumbo tasa, Mungu alilifungua na likawa tumbo linalozaa sana.
Hallelujah.
Umelima sana mashamba na haujaweza kuvuna. Umefanya biashara sana na haijaweza kutoa matokeo. Umefanya kazi kwa watu sana na haujaona mafanikio yoyote. Mungu ananiambia nyakati hizo zimepita, anaumba jambo jipya. Yale yaliyochelewa katika maisha yako Bwana anayaleta na yanatokea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah. Yes.
Mkono wa Bwana unadhihirishwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninawaona watu kabla ya mwisho wa mwaka huu, kuna watu wanahamia nyumba zao wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Hallelujah. Yay.
Ninaona watu mwaka huu kabla ya mwisho wa mwaka huu wanapata scholarship za kwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo, because doors are being opened.
Hallelujah. Yes. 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 Milango imefunguka. La posatara baba.
Kandarabo shenderebos kandarabo.
Yetobasa. La baba baba. Yeto.
Are you ready for the wave of the Spirit?
Upo tayari kwa neno la Bwana?
Are you ready for the wave of the Spirit?
Upo tayari kwa neno la Roho?
Yo, my God, my Lord, my God.
Bwana wangu, Mungu wangu.
There is a wave of the Spirit that is coming.
Kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu.
I say there is a wave of the Spirit that is coming.
Wimbi. Kuna wimbi la Roho Mtakatifu.
There is a wave of the Spirit that is coming.
Kuna wimbi la Roho Mtakatifu linakuja.
I say there is a wave.
Nasema wimbi.
As I speak right now, there is a voice that is speaking unto you.
Ninapozungumza sasa hivi, kuna sauti inazungumza na maisha yako.
It is attacking the word that is coming unto you.
Inakuja inazuia neno ambalo linatoka.
That the word I'm speaking unto you, there is a spirit that is blocking.
Ili neno linalozungumza kwako, kuna roho ambayo inazuia.
It is saying that it shall not happen.
Inasema haitatokea.
I'm here to declare right now that whatever the enemy has planned, it shall never come to pass.
Nipo kutangazia chochote ambayo adui amepanga hakitakuja kufanikiwa.
Whatever the enemy has planned, it has been nullified.
Chochote ambacho adui amepanga kimefutwa, kimeharibiwa.
It has been paralyzed. The Lord God is doing a miracle right now onto your life.
Mungu Bwana anafanya na kutenda muujiza sasa hivi. Muujiza.
Mungu anafanya muujiza katika maisha yako.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
La posataraba yetorobosa lako yatorobos ranamashanoro.
Randarabose keyatarabo. Mendererebosa kararabo. Kandarabose. I see those who were vagabonds.
Naona wale ambao walikuwa wakizulula zulula.
God is putting a stop.
Mungu anaweka ukomo. Yay!
Every empty hand,
Kila mkono ambao ulikuwa tupu, Mungu anaujaza.
God is filling. There are people who don't believe as I speak right now.
Kuna watu ambao hawaamini kabisa ninavyozungumza sasa,
Because always the word of the prophecy,
kwa sababu maneno yote ya kinabii kwao wala hautakuja kuiamini, kwa sababu ni ya mazito na yanazidi akili yako.
you will never trust them because they are too much unto you. There are people looking onto their situations.
Kuna watu wanaangalia hali zao,
God is changing that.
Mungu anazigeuza.
God is distinguishing you.
Mungu anakutofautisha.
I say distinction is happening.
Nasema utofauti unakuja, utofauti unatokea.
Distinction is happening. You see, no, when I say distinction, people, they don't understand.
Ninaposema utofautisho na utofauti, watu hawaelewi.
They were in the same country,
Walikuwa katika nchi hiyo moja,
the country of Egypt.
nchi ya Misri.
On one side, it is raining.
Katika upande mwingine inanyesha, upande mwingine hainyeshi kabisa.
On the other side, it is not raining. On one side, there is a plague.
Kwenye upande mwingine kuna magonjwa, kuna mapigo.
There is a plague, mapigo. On the other side, there is no plague.
Katika upande mwingine hakuna mapigo.
You need to understand.
Unatakiwa uelewe.
Yes, we are in the same country.
Ndio tupo katika nchi hii, tupo katika uchumi huu, ndio tunapitia machangamoto hayo, unatokea upande wao, lakini kwetu sisi Bwana ametuzunguka, Bwana ametulinda, Bwana anatenda miujiza kwetu.
Yes, we are in the same economy. Yes, we are facing the same challenge. It shall happen unto them. But to us, God is surrounding us. God is protecting us. God is doing miracles unto us.
La posata.
You don't understand.
Hauelewi.
I say you don't understand.
Nasema hauelewi.
I say you don't understand.
Nasema hauelewi hii.
You need to believe this.
Unatakiwa uamini hii.
Whoever is believing this,
Yeyote anayeamini hii itatokea kwake.
it shall happen. I see a woman.
Naona mwanamke,
You have smallest capital.
una mtaji mdogo sana, mdogo mno mtaji.
Very small capital. God is telling me, as you believe in these words,
Mungu ananiambia utakapoamini neno lake, mlango unafunguka.
a door is open.
Yes.
Oh my Lord.
Yes. I believe.
Do you believe?
Je, unaamini? Nikusikie.
When you see it, do you believe?
Je, unapoona unaamini?
People are puzzled.
Watu wameshangazwa,
They don't understand what is happening.
hawaelewi nini kinatokea.
Pastor, we were prepared that you speak about the end times.
Baba, tulijiandaa kwamba utazungumza kuhusu siku ya mwisho.
Why the frequency has changed?
Kwa nini huu muamala unabadilika?
Because always the Spirit of the Lord is intervening.
Kwa sababu mara zote Roho wa Bwana anaingilia kati.
That's why we are called the Pentecostal churches.
Ndio maana tumeitwa makanisa ya Pentekoste.
There is no protocol.
Hakuna utaratibu maalum.
Because at any moment, at any moment, at any time, the Spirit of the Lord is changing the frequency.
Kwa sababu katika wakati wowote, muda wowote, Roho wa Bwana anaweza akabadilisha frequency.
I see a frequency of one man.
Mawimbi. Naona wimbi likibadilika.
It is changing.
Likibadilika.
Whatever was speaking in your mind,
Chochote ambacho kilikuwa kinazungumzisha akili zako, Mungu anakibadilisha.
God is changing. It is as if Mary is switching off something
Ni kama vile mtu anazima kitu fulani
and God is opening another channel.
na Mungu anafungua ukurasa mwingine.
Ah, my Lord, my Lord, my Lord, my The Bible says, and this is the word of the Lord unto you,
My Lord, Bwana wangu. Biblia inasema na hichi ndio neno la Mungu kwako.
you are entering into a new season.
Unaingia katika majira mapya. Yes, Lord. I believe. I believe. Yes. Yes.
Every time
Kila wakati,
when your environment is changing,
wakati
mazingira, when you see changes in your environment,
mazingira yako yanabadilishwa, wewe unapoona mabadiliko katika mazingira yako ni dalili
it is a sign that you are entering into a new season.
ya kwamba unaingia katika majira mapya.
Oh, my Lord, my God.
Yes, yes.
Before Moses was born,
Kabla ya Musa kuzaliwa,
all male child
watoto wote wa kiume walikuwa wanauliwa.
were killed. None of a male child
Hakuna hata mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa anatakiwa kuishi.
who was supposed to live. But in the same changing of environment,
Lakini katika mazingira yale yale ya kubadilishwa, Musa alihifadhiwa.
Moses was spared. When we read this word today,
Yeye tulipokuwa tunasoma neno hili leo
that the Lord shall spare us, it means in the destruction that is going on,
la kwamba Bwana atatuhifadhi, inamaanisha katika maharibifu haya yanayotokea,
whatever destruction that you see,
chochote ambacho kiharibifu kinachotokea,
God will spare you.
Bwana atakuhifadhi wewe.
You shall never die with corona.
Hautakufa na corona.
I say you shall never die.
Nasema hautakufa.
Your business shall never die because of corona.
Biashara yako haitakufa kwa sababu ya corona.
Your job shall not disappear because of corona.
Kazi yako haitapoteshwa kwa sababu ya corona.
Because God is sparing you.
Kwa sababu Bwana anakuhifadhi.
When Jesus Christ was being born,
Yesu Kristo alipokuwa akizaliwa, Biblia ikasema watoto wote wa kiume
the Bible says, oh, the male child are about 2 years,
ambao walikuwa kadri ya miaka 2 kushuka chini waliuliwa na kuuawa.
they were killed. But the Lord God protected Jesus.
Lakini Bwana Mungu akamhifadhi na kumlinda Yesu.
The same power, the same anointing, the same glory of God.
Nguvu ile ile, upako ule ule, utukufu ule ule wa Mungu. Hey!
I'm saying the same glory, the same power of God.
Utukufu ule ule wa Mungu, nguvu ile ile ya Mungu.
The Bible says in the book of Acts
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume Mitume 10:38,
10:38, and the name Jesus Christ, of whom God anointed, he went everywhere doing miracles because the Spirit of the Lord was with him.
na jina la Yesu Kristo ambao Mungu alimpaka mafuta, alikwenda kila mahali akitenda miujiza, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa pamoja naye.
The same power, the same anointing, the same grace
Nguvu ile ile, upako ule ule, neema ile ile ambayo ilikuwa juu ya Yesu Kristo inakaa pamoja na wewe sasa.
that is resting to our Lord Jesus Christ is resting upon the church right now.
I believe. Yes, Lord.
When you see a change in the environment,
Unapoona mazingira yakibadilika,
when you see a change in the environment,
unapoona mabadiliko katika mazingira yako,
it is because it is a sign that you are entering into a new season.
ni kwa sababu tu ni majira mapya, na hiyo ni ishara ya kwamba kuna majira mapya, ya kwamba ulimwengu unaingia kwenye majira haya.
There is a new season. The world is entering. We are entering into a new season.
Tunaingia katika majira mapya.
Refusing that, it is denying your destiny.
Kukataa hiyo ni kukataa na kuikataa hatima yako.
Yes, my Lord, my God.
Yes, yes.
Refusing this season
Kukataa mazingira haya ni kukataa maisha yako.
is refusing your life.
Yeah.
God is sparing you.
Mungu anakuhifadhi na kukulinda.
And God is saying, there shall be a distinction
Na Mungu anasema kutakuwa na utofautisho
between those who serve the Lord
kati ya wale ambao wanamtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikia Bwana.
and those who do not serve the Lord. There shall be a distinction because between those who are sinners and those who are holy.
Kutakuwa na utofautisho mkubwa kati ya watenda dhambi na wale ambao ni watakatifu.
It is not happening by accident.
Haitokei kwa bahati mbaya.
I say it is not happening by accident.
Nasema haitokei kwa bahati mbaya.
There are people who don't understand why it's happening right now.
Kuna watu wengine hawaelewi nini kinatokea sasa hivi.
We are in the very delicate moment.
Tupo katika nafasi ambayo imevunjika sana.
Very delicate moment.
Tupo katika nafasi ambayo ni hatari.
Wakati ndio ambao ni wa muhimu na hatari sana.
Wakati ambao ni muhimu ni hatari sana.
Dr. Teresia will understand me.
Dr. Teresia atanielewa mimi.
When a woman is about to give birth,
Pale mama anapokuwa tayari kuzaa,
wanaposema chupa imevunjika,
ndio
ndio tuko katika hiyo time. Ah, my Lord. Tuko in that time. Very delicate moment.
Tupo katika wakati hatari na muhimu.
God is telling me to tell you,
Mungu ananiambia kukuambia wewe, katika siku zijazo, Wahubiri wanaenda kunyanyuka.
in the next days, preachers are going to raise. Prophets are going to raise.
Mitume, manabii wanaenda kunyanyuka.
Pastors are going to raise.
Wachungaji wanaenda kunyanyuka.
God is telling me, rich people are going to raise.
Mungu ananiambia watu matajiri wanaenda kunyanyuka.
Business people are going to raise.
Wafanyabiashara wanaenda kuinuliwa.
As I speak right now, birth is taking place.
Ninapozungumza sasa hivi, Uzao unakuja na umetokea.
Birth, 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 birth.
Uzao, kuzaliwa inatokea.
There is something you are expecting God to do.
Kuna kitu ambacho unatarajia Mungu kufanya
You know, you have been praying for it
na umekuwa ukiliombea jambo hilo katika miezi mitatu iliyopita.
for the past 3 months. God is telling me to tell you, it is a season.
Mungu ananiagiza nikwambie ni wakati na ndio majira.
I hear this word.
Nasikia neno hili
This season,
wakati huu, majira haya,
there are preachers who shall shake the world are being lifted.
kuna wahubiri ambao watatikisa misingi ya ulimwengu wananyanyuliwa.
I see an international business
Ninaona biashara ya kimataifa ikifunguliwa,
being opened. It is breaking borders.
inavunja na kuvuka mipaka.
My Lord, my God.
Yes Lord.
I see business people who conquering new territories.
Naona wafanyabiashara ambao wanashinda na kuteka mipaka mipya.
New territories.
Mipaka mipya.
I see you entering in new territories.
Naona wewe ukienda katika mipaka mipya.
I see you.
Ninakuona, ninakuona. Ninakuona. Labashato.
There is someone here.
Kuna mtu mmoja hapa.
You are coming from a very low family.
Unatokea katika familia ambayo ipo chini na duni.
Very poor one.
Familia maskini.
But I see 152 countries,
Lakini ninaona nchi 152.
of which before you die,
Kabla wewe haujakufa, miguu yako itakanyaga nchi hizo.
your leg shall be there.
152.
152.
Naona nchi 152.
152.
Nchi 152.
I hear 152.
Nasikia 152.
I hear 152.
Nasikia 152.
I hear 152.
Nasikia 152.
I see you in 152 countries.
Na kuona katika nchi hizo.
152 countries.
Nchi 152.
Your leg shall come onto that.
Miguu yako itakanyaga nchi hiyo.
You are entering into new territories.
Unaingia katika mipaka mipya.
I say you are entering into new territories.
Unaingia katika mipaka mipya.
I say you are entering into new territory.
Nasema unaingia katika mipaka mipya.
There is a woman
Kuna mama mmoja na baba mmoja.
and a man. You have been in marriage for 6 years.
Umekuwa katika ndoa katika miaka 6.
Throughout these 6 years,
Katika kipindi chote hiki cha miaka 6, maisha yako, maisha yenu yamekuwa ni mpinduko, hauyaeleweki.
your life has been a mess. Yes, it has been a mess.
Yamekuwa hayaeleweki.
You don't know what you are doing even this world.
Wala hamjui nini mnafanya katika ulimwengu huu.
You have been struggling,
Mmekuwa mkihangaika na kusumbuka, mkila katika maumivu, mkiishi katika masumbufu na kuhangaika sana.
eating in pain, living by struggling and suffering. You even thought
Na ukafika wakati mkafikiri na ukafikiri
that even God has left you.
ya kwamba hata Mungu amewaacha.
I hear a good news for you.
Nasikia habari njema kwako.
This is the Lord what he's saying me.
Hiki ndicho Bwana ananiambia kuambia.
You have two children.
Mna watoto wawili. Prophesy.
Praise the Lord.
Amen.
This is what I hear.
Hichi ndio kitu nasikia.
God allowed it
Mungu aliruhusu
so that you can pass into that difficulty.
ili uweze kupitia katika majaribu hayo.
Because he is about to make you like a water tap,
Kwa sababu anataka kufanya wewe kama bomba la maji
of which you shall be blessing to many.
ambao utakuwa baraka kwa watu wengi.
You shall bless the life of people.
Utabariki maisha ya watu.
Your marriage shall be a testimony
Maisha yako ya ndoa yatakuwa ni ushuhuda
because of what the Lord is going to do.
kwa sababu kile Mungu ambaye yupo kukifanya.
I see a bundle of people coming onto you.
Ninaona magrupu ya watu yakija kwako, watu ambao wameoana wanakuja katika ndoa yako wakitafuta ushauri na mashauri
Married people coming onto your marriage, seeking for counseling of the difficult and the challenges that they are going through,
ya matatizo na changamoto wanazopitia, kwa sababu Mungu amekusaidia wewe.
because God has helped you. Now listen unto me.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa.
Listen unto me. Everything that you see as if it has
Ukiona kwamba kama kimeharibiwa au limeharibika,
it is your preparation
ilikuwa ni maandalizi kwenda katika sehemu iliyonyanyuliwa sana.
going into the highest point. Listen unto this.
Nisikilize, sikiliza hii.
Listen unto this. Before you eat a bread,
Kabla haujala mkate,
before you eat a bread,
kabla hujala ule mkate,
you need to break it.
unahitaji kuuvunja au kuumega.
Yes, you break a piece
Unamega kipande ili uweze kula ule mkate.
so that you can eat it. Before you eat the whole food in the pot,
Kabla haujala chakula chote katika chungu, sufuria,
yes, you need to you break it in small pieces.
unavunja kidogo kidogo katika vipande.
There is a process of being broken,
Kuna mchakato wa kuvunja na kuweka na kutengeneza
of which the Lord allowed it to come onto you.
ambao Mungu aliruhusu uweze kukujilia wewe.
But I see a voice saying,
Lakini nasikia sauti ikisema utahifadhiwa na kulindwa.
you shall be spared. Allow the breaking
Ruhusu huo mvunjiko kabla haujaenda katika nafasi iliyo juu.
before you go to the highest point. Many people, they are refusing their breaking.
Watu wengi wanakataa na kung'ang'ana ili kushindwa kumegwa.
Yes, you need to be broken
Inahitajika kuvunjwa kwanza
before you can go to your highest.
kabla haujapandishwa sehemu yako ya juu.
The Lord is breaking you.
Mungu anakuvunja.
Those who want to enter into marriage,
Watu wale ambao wanataka kuingia katika ndoa,
there are some characters the Lord is breaking
kuna tabia mbalimbali ambazo Mungu anazivunja kabla haujaifurahia ndoa yako.
before you enjoy your marriage. Don't divert from your breaking.
Wala usikimbie na kukwepa kuvunjwa vunjwa kwako.
Many people divert their breaking.
Watu wengi wanakimbia na kukwepa kuvunjwa kwao.
Remain in your breaking
Kaa hapo hapo katika kuvunjwa kwako,
because the Lord is doing good.
kwa sababu Mungu anafanya mema.
Can you stand where you are and start appreciating our Lord?
Unaweza ukasimama pale ulipo na anza kumshukuru Mungu.
Start appreciating our Lord.
Anza kumshukuru Mungu.
Start appreciating our Lord.
Hebu mshukuru Mungu.
Start appreciating our Lord.
Hebu mshukuru Mungu.
Start appreciating our Lord.
Mshukuru Bwana.
Appreciate the Lord.
Hebu mshukuru Mungu.
Appreciate the Lord.
Hebu mtukuze Bwana.
Appreciate our Lord.
Hebu mtukuze Mungu, mshukuru Bwana. Labo satara baba baba shaka ya tara baba baba baba. We give you glory, we give you praise. We magnify your holy name. We are blessing your holy name. Thank you, Jesus.
Listen unto me.
Nisikilize.
There are some times in your life
Kuna nyakati fulani katika maisha yako
before your exaltation,
kabla ya wewe kunyanyuliwa,
God will like you to put a vow.
Mungu atataka wewe kuweka agano au nadhiri.
Nadhiri. God is telling me right now, there are people who need to put a vow.
Mungu ananiambia sasa hivi kuna watu wanatakiwa kuweka nadhiri.
What are you speaking to the Lord right now?
Je, ni kitu gani unamzungumzisha Mungu?
It is not a must,
Sio lazima,
but there are people.
lakini kuna watu,
I'm talking to specific people
nazungumza na watu maalum kabisa
right now.
sasa hivi,
It might not be a financial vow.
na inawezekana isiwe nadhiri ya kifedha.
It might be a character vow.
Inaweza ikawa nadhiri ya tabia yako. Ndio.
What are you speaking unto the Lord right now?
Ni kitu gani unamwambia Mungu?
You feel that you want to go into greatest height?
Unahisi kwamba unataka kunyanyuliwa katika umbali mkuu?
That as I speak right now, you hear a conviction
Pale ninapozungumza sasa hivi unasikia kabisa msukumo wa ndani
that God is taking you to greater heights.
ya kwamba Mungu anakunyanyua na kupeleka mahali palipo juu.
Not because of feeling,
Sio kwa sababu ya hisia,
but you are sure that the word that I have spoken today,
lakini una uhakika ya kwamba ili neno ambalo nimelizungumza kwako leo ni la kwako.
it is yours. Come forward.
Njoo mbele.
You are sure.
Wewe una uhakika moyoni mwako.
You can stand where you are.
Unaweza tu ukasimama, sio lazima upige magoti.
Don't just kneel down. Just stand where you are.
Simama tu pale ulipo.
You are sure. I don't want feelings.
Sitaki hisia jamani.
Don't come here for feeling.
Usije mbele kwa sababu ya hisia zako.
I don't want feeling.
Sihitaji uje na hisia zako.
God does not operate in feelings.
Mungu hafanyi kazi kwa kuangalia hisia.
He operates in decisions.
Anafanya kazi kwa kuangalia maamuzi. Yes.
You know that the Lord has spoken unto you
Wewe unafahamu ya kwamba Mungu amezungumza na maisha yako
and that you need this anointing.
na unahitaji upako huu.
Can you close your eyes?
Unaweza ukafunika macho yako.
Just close your eyes.
Funga tu macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Ha.
Yes, Lord.
Yes! That spirit that raised Jesus Christ.
Roho yule aliyomfufua Kristo,
Let the spirit operate in you right now.
acha roho yule yule atende kazi katika maisha yako sasa.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
as I'm about to anoint these people,
pale ninapokuwa tayari kuwapaka mafuta watu hao
going into a greatest commission that is ahead of them,
kuelekea katika mwagizo wao mkuu ambao umewaitia,
I pray for the anointing that is about to come onto them.
ninaomba kwa ajili ya upako ambao upo tayari kujua.
Let the anointing transform them.
Acha upako huu wabadilishe maisha yao
As it transformed Saul
kama vile ulivyombadilisha Sauli kupitia upako.
through the anointing that is coming onto them.
Upako ambao unakuja ndani ya maisha yao.
I pray, I pray, I pray, I pray the same anointing rest upon them, rest upon them.
Ninaomba, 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 ninaomba upako ule ule ukakae juu yao, ukakae juu yao.
Every limitation,
Kila vifungo na
every limitation, kila mpaka waliowekewa,
kila mpango uliokaa,
I command right now, let them overcome the boundary.
ninauamuru sasa hivi, acha ukapate kushinda mfungo huo,
I say, let us them overcome the boundary.
acha ukapate kushinda huo vizuizi katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Whatever hurdles,
Chochote kilicho kigumu, chochote ambacho kiunzi
whatever hurdles which was in your life, I command right now, by the powers of the Most High, you are overcoming.
ambacho kilikuwa katika maisha yako, ninakiamuru kiunzi hicho katika nguvu za aliye juu, ya kwamba unashinda, ya kwamba unashinda, na kwamba unashinda, unashinda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
You are overcoming. You are overcoming. You are overcoming by the powers of the Holy Ghost. By the powers of the Holy Ghost. By the powers of the Holy Ghost. Rakasekerebosa.
Ritoba satayanama.
Can you go in the greatest heights?
Je, unaotaka kwenda katika viwango vikubwa?
May the Lord God take you in the greatest heights
Mungu akunyanyue katika viwango vikuu sana ambavyo haujawahi kufikiria.
of which you never imagined. I command right now.
Naamuru kuanzia sasa.
I command right now.
Ninaamuru kuanzia sasa.
I command right now.
Naamuru kuanzia sasa.
Greatest heights.
Viwango vya juu sana.
Greatest heights.
Viwango vikuu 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 sana.
By the powers of the Most High.
Kwa nguvu ya Mungu aliye juu sana.
By the powers of the Most High.
Kwa nguvu ya Mungu aliye juu sana.
By the powers of Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu sana.
By the powers of Most High.
Kwa Mungu, kwa nguvu za Mungu.
Whatever limitation in your life, I say kila kizuizi chochote katika maisha yako, kwa damu ya Yesu Kristo, it has been broken.
Kila mpango uliokuwa kwenye maisha yako. Every limitation in your life, in the blood of Jesus, kimevunjwa.
It has been broken. It has been broken.
Kimevunjwa. Kimevunjwa.
Whatever sin, whatever sin,
Kila kilichofungwa, every sin, kila dhambi yoyote ambayo ilikuwa inatenda kazi maishani mwako,
kila dhambi yoyote, whatever sin which was in your life, the sin which was blocking you,
dhambi ambayo ilikuwa inakuzuia, katika jina kuu la Yesu, ninaiamuru dhambi hiyo vunjika, vunjika, vunjika kwa nguvu ya Mungu aliye juu sana.
in Jesus' mighty name, I command that sin be broken, be broken, be broken by the powers of the Most High. Can you lift up your hands?
Unaweza ukanyanyua mikono yako juu.
Kandarabo, yenderebo, kandarabo, kandarabo.
Yes, Baba. Right.
Nataka nifanye anointing service today.
I just want to do anointing service today.
Jesus, my Lord, my Lord.
Yes. Bwana wangu, Bwana wangu.
Father, in the name of Jesus Christ, as I'm about to anoint your servants,
Baba, katika jina la Yesu, pale ninapokuwa tayari kuwapaka mafuta watu wako, acha nguvu yako ikakae juu yao katika jina kuu la Yesu.
let your power rest upon them. In Jesus' mighty name. I say in Jesus' mighty name.
Nasema katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Nasema katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Receive the anointing.
O, upako huo.
Receive the anointing.
Pokea upako huo.
Receive the anointing.
Pokea upako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' name. Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako kwa nguvu ya Mungu aliye juu sana.
By the powers of the Most High. Receive the anointing.
Pokea upako kwa nguvu ya Mungu aliye juu.
By the powers of the Most High. By the powers of the Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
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 By the powers of the Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
By the powers of the Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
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 I say receive this anointing.
Nasema pokea upako huu.
I say receive this anointing.
Nasema pokea upako huu.
I say receive this anointing.
Nasema pokea upako huu.
By the powers of the Most High.
Katika nguvu za Mungu aliye juu.
Receive this anointing.
Pokea upako.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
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 By the powers of the Most High.
Kwa nguvu ya Mungu aliye juu.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
By the powers of the Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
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 In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Lord, I declare healing.
Bwana, natangaza uponyaji kwa nguvu ya Mungu aliye juu.
By the powers of Most High. By the powers of Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
Lord, I anoint this in Jesus' name.
Bwana, nampaka mafuta huyu katika jina la Yesu.
By the powers of Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
By the powers of Most High.
Kwa nguvu za Mungu aliye juu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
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 Be ye healed.
Pokea uponyaji.
Be ye healed.
Pokea uponyaji.
Be ye healed.
Ponywa.
Be ye healed.
Pona.
Be ye healed.
Pona sasa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Just stretch your hand as you receive the anointing.
Nyosha mikono yako unapopokea upako.
Stretch your hand.
Nyosha tu mikono yako.
Yes. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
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 Receive the anointing.
Pokea upako.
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 In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
In Jesus' name.
Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Pokea upako.
Yes. In Jesus' name.
Yes, Lord. Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Anointing.
Katika jina la Yesu.
The anointing.
Pokea upako.
Receive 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 the anointing.
Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
In Jesus' name.
Pokea upako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Anointing.
Pokea upako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Kandarabo. Yes, Lord. Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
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 Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Speak right now.
Ongea sasa.
Speak right now.
Zungumza sasa hivi.
Speak right now.
Zungumza na Mungu.
Speak right now.
Zungumza sasa.
The powers of God.
Nguvu za Mungu zipo juu yako.
It is upon you. It is upon you.
Zipo juu yako.
It is upon you.
Zipo juu yako.
It is upon you.
Zipo juu ya maisha yako.
By the powers of the Holy Ghost.
Nguvu za Mungu Roho.
By the powers of the Holy Ghost.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
By the powers of Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the powers of Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive.
Pokea.
Kandarabo. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako sasa.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako sasa.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
The power is coming.
Nguvu inakuja.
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 Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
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 Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Now.
Sasa.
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 Let you change the language right now.
Anza kubadilisha lugha sasa.
Let you change the language right now.
Anza kubadilisha lugha sasa.
Let you change the language right now.
Anza kubadilisha lugha sasa.
Let you change the language right now.
Anza kubadilisha lugha sasa.
Right now.
Sasa.
Right now.
Sasa.
Right now.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa.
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 Renderebo.
Sasa.
Renderebo.
Reda baba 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 shando.
Renderebo. Renderebo.
Rekoba Ye.
Renderebo. Renderebo.
Lero
Renderebo. Renderebo.
Bosa.
Wahudumu wasaidieni hao watu. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. The anointing is falling. The anointing is falling.
Upako unashuka.
The anointing is falling.
Upako unapita.
The anointing is falling.
Upako unatembea.
Roraba.
Unatembea.
Oraba seke. Oraba seke. Yandarabo.
Yeah.
New language.
Reto.
New language.
Lugha mpya.
New language.
Lugha mpya.
New language.
Lugha mpya.
You are unstoppable.
Wewe hauzuiliki.
You are unstoppable.
Hauzuiliki.
You are unstoppable.
Hauzuiliki.
You are unstoppable.
Hauzuiliki.
You are unstoppable.
Hauzuiliki.
You are.
Hauzuiliki.
You are. You are.
Hauzuiliki.
Watu Mungu anataka kuwahamisha right now. Kuwahamisha right now. Kuwahamisha right now. Kuwahamisha right now. Ninapozungumza saa hii, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja juu ya maisha yako na unahamishwa, unapelekwa kiwango kingine, unapelekwa kiwango kingine, unapelekwa kiwango kingine. Inua tu mikono yako juu, funika macho yako. Kuna watu wanahama, kuna watu wanahama, kuna watu wanahama, kuna watu wanahama, kuna watu wanahama. Oh my Lord, oh my Lord, naiona nguvu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea, pokea, pokea uhamisho, pokea katika jina la Yesu. Ha! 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 Kuna watu wanasikia kama vile wanainuliwa juu. Anasikia ni kama vile kuna winchi imekamata katika miguu yake, inamfanya anesenese, aende juu, aende juu. Hiyo sio nguvu yako, ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inachukua nafasi, inachukua nafasi, inachukua nafasi, inachukua nafasi right now.
Natamka kutokuzuiliwa katika maisha yako. Natamka kasi ya kiungu kuachiliwa katika maisha yako kuanzia sasa. Natamka yale yote yaliyokushinda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kubadilishwa kwa hatima yako na historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Natamka kutofautishwa kati ya ndugu zako.
Yes.
Natamka kutofautishwa kati ya familia yako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Natamka kutofautishwa katika huduma unaoifanya.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ni kweli wengine watafanya.
Yes.
Ni kweli wengine wataombea watu.
Yes.
Ni kweli wengine watahubiri.
Yes.
Lakini utakuwa tofauti na hao wote.
Yes, Lord.
Kwa sababu neema ya kutofautisha imeachiliwa katika maisha yako.
Yes. Yes.
Naachilia neema ya tofauti katika maisha yako.
Yes.
Naachilia kutofautishwa katika kila unachokifanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Naachilia wepesi.
Yes, Lord.
Naachilia mtembeo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako ambao haujawahi kuexperience katika maisha yako katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Naachilia nguvu ya kuishi maisha matakatifu ambao hujawahi kuexperience katika maisha yako.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Natamka jina jipya katika maisha yako.
Yes, Lord. Yes, Yes.
Jina jipya katika huduma yako.
Yes, Lord.
Jina jipya katika kila unachokifanya.
Yes. Yes, Lord.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, Lord.
Naachilia roho ya ubora, excellence katika maisha yako na katika huduma unayoifanya.
Yes, Lord. Yes, Yes. Hallelujah.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord.
Natamka kulindwa na kuhifadhiwa kwa maisha yako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Natamka kibali na upendeleo wa Kiungu katika maisha yako katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Neema ya tofauti ikaachiliwe katika maisha yako, ni katika jina la Yesu.
Yes.
Ukazicheke nyakati, neema ya kiungu ikaachiliwe katika maisha yako. Ukazicheke nyakati zote ambazo zilikuwa za machozi na huzuni, maana kicheko kinaachiliwa, kicheko cha ajabu ambacho watu watashangazwa. Haleluya, haleluya. Tunakutukuza Shiro peke yako. Haleluya. Jesus.
Mungu wa Yakobo akakukumbuke katika siku hii ya leo. Mungu wa Israeli akatembee pamoja nawe, akakuonekanie asubuhi, mchana, usiku na jioni. Neema ya Bwana ikakuhifadhi na kukutunza, ukauone uzuri wa Bwana katika siku alizoziamuru katika maisha yako, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ufadhili za Bwana zikapate kukuatamia, mkono wa Bwana ukakutangulia katika njia unayoiendea kila wakati, asubuhi, mchana na usiku. Sauti ya Bwana ikae ndani yako, ukuu wa Bwana udhihirike katika maisha yako, ukatambulike kwa mataifa, ukaonekane kwa watu ambao walijua si kitu. Mungu anaenda kukuinua na kukufanya mtu mkuu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka za Bwana zinaandamana pamoja nawe katika malango ya Bwana utafurahia siku zote, utauona uzuri wake, naye ataketi pamoja nawe katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzuri wa Bwana, pokea sifa za Bwana, pokea ushindi katika maisha yako, pokea kuvuka, pokea mafanikio, pokea kwenda viwango vingine, maana unaenda katika utukufu mwingine tena asubuhi ya leo na mchana huu wa leo. Itajulikana kwamba Mungu ndiye aliyekufanya ukainuka, Mungu ndiye aliyekutendea, Mungu ndiye atakayekutetea, Mungu ndiye anakupeleka viwango vingine katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtukuze Bwana asubuhi, mchana, tukuze Mungu hata usiku, limbie jina la Bwana aliye juu, maana yeye amebadilisha historia yako, amebadilisha maisha yako, amebadilisha njia zako, amebadilisha kila kitu.
Yes, Lord.
Unaenda kuingia katika mafanikio, unaenda kuona ukuu wa Bwana, unaenda kuona matendo makuu ya Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Anaenda kukulinda unapoingia na kutoka, kama vile alivyozingira Yerusalemu kwa milima, ndivyo atakavyokuzunguka usiku na mchana. Hataacha nafasi adui akakuonea, bali Mungu kwa mkono wake atakutetea siku zote katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Unaweza ukafungua kinywa chako ukamshukuru Mungu kwa kile Mungu amesema nacho. Najua kuna watu Mungu amesema nao leo. Fungua tu kinywa chako. Shukuru tu. Shukuru tu. Shukuru tu. Shukuru tu Mungu. Shukuru tu Mungu. Shukuru tu Mungu. Shukuru tu. Shukuru tu. Shukuru tu. Shukuru tu. Shukuru tu. Katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi. Nenda na ukaguse mipaka ambayo hukuwahi kuigusa.
Wasaidieni wale ambao roho bado wamewajaza, wawekeni tu wakae vizuri. Nguvu ya Mungu iendelee kuwatembelea tu. Hujaokoka na unataka kuokoka. Hatua ya kwanza ya kwenda mahali ambapo Mungu atakutofautisha na watu wengine ni kwa wewe kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua hujaokoka au umekuwa ukiishi maisha ya kujichanganya na ungetamani nguvu hii ambayo umeipokea leo itende kazi katika maisha yako. Kimbia huko mbele niombe pamoja nawe. Hujaokoka na unataka kuokoka, au umekuwa ni mtu ambaye unasimama na kuanguka, unasimama na kuanguka, unasema nimechoka, nataka kupiga mstari kuanzia leo. Njoo tafadhali. Na kama unanisikiliza kwa njia ya redio, huu ni wakati wako. Njoo tafadhali. Wewe ambaye hujaokoka na unatamani kuokoka, njoo tu. Wokovu ni binafsi sana. Njoo tu. Njoo tu. Yumkini umekuwa na maisha ya kusimama na kuanguka, unasimama na kuanguka, umechoka hiyo hali pia. Njoo. Nisaidie kama umekaa karibu na mtu ambaye hajaokoka, mtu yeyote uliyekaa naye muulize umeokoka ndugu yangu. Muulize tu kama ameokoka. Umekaa karibu na mtu muulize umeokoka. Huyo wa kulia na kushoto kwako. Mwambie naomba nikusindikize kama hajaokoka. Mwambie naomba nikusindikize. Asante dada yangu, sogea tu hapa. Njoo tu. Njoo jinsi ulivyo. Mungu anakutaka jinsi ulivyo, wala huhitaji kujitengeneza. Maana mwingine anasema nikimaliza lile nikatengeneza na lile basi mimi nitaokoka. Wewe njoo tu. Uwezo ukayatengeneza maisha yako mwenyewe. Yuko aliyekufa kwa ajili yako. Huyu anataka kuanza pamoja na wewe. Njoo. Njoo. Asante watoto wangu, Mungu awabariki sana. Njoo tu, unajua hujaokoka na unataka kuokoka. Njoo tafadhali. Njoo tafadhali, usione aibu. Usione aibu. Usione aibu. Usione aibu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Njoo tu. Njoo tafadhali. Mwambie mchungaji jirani yako, mwambie mchungaji anakusubiri. Mwambie jirani yako mchungaji anakusubiri. Si nikusindikize? Mshike mkono basi. Asante. Si nikusindikize, mwambie si nikusindikize. Unaogopa nini? Nyosha tu mikono yako. Noeli tafadhali, njoo uombe na watu hawa. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. One, two.
Yeah, asante. Basi mtanifuatilisha nyuma na kanisa unaweza tukawasupport katika kuingia katika ufalme. Semeni Bwana Yesu, Tunasema asante kwa ajili ya fursa hii.
Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa ajili ya fursa hii.
Tumesikia sauti yako, nasi tumefungua mioyo yetu.
Tumesikia sauti yako, na sisi tumefungua mioyo yetu.
Tunakukaribisha uingie ndani ya maisha yetu, ingia ndani ya maisha yangu, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tunakukaribisha. Ingia ndani ya maisha yetu. Ingia ndani ya maisha yangu. Ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Shetani na kukataa rasmi leo, Nakataa kazi zako katika jina la Yesu Kristo.
Shetani na kukataa rasmi leo. Nakataa kazi zako Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani ya maisha yangu, Fanyika kuwa mwalimu, Nifundishe namna ya kumjua Kristo na namna ya kujua pendo lililo ndani ya Kristo na kukubali Kristo, na natangaza ya kwamba wewe ndiyo Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu, Na ninatangaza ya kwamba jina langu limeandikwa leo, limeandikwa leo katika kitabu cha uzima.
Roho Mtakatifu, karibu ndani ya maisha yangu. Fanyika kuwa mwalimu. Nifundishe namna ya kumjua Kristo na namna ya kujua pendo lililo ndani ya Kristo na kukubali Kristo. Na natangaza kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ninatangaza ya kwamba jina langu limeandikwa leo, limeandikwa leo Katika kitabu cha Nitapiga vita vilivyo vyema
Nitapiga vita vilivyo vyema mpaka wakati wa mwisho.
mpaka wakati wa mwisho.
Amen.
Amen.
Hebu tuwaombee. Nyosha tu mkono wako kuelekea hawa watu wa nguvu sana wa Mungu. Father, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Neno lako linasema mbingu zote zinasimama na kufanya sherehe pale mwenye dhambi mmoja anapokuja kwako. Nasi tunafurahi pamoja nao tukitangaza wema, fadhili za Bwana, ulinzi wa kiungu juu ya maisha yao. Tunatangaza kuvunjika kwa kila nila, every chain is broken. Kila nila imevunjwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la
Kila mzigo mzito umeondolewa juu ya mabega yao kwa sababu ya upako na nguvu ya upako katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunawazungushia ulinzi na nguvu ya Mungu katika maisha yao, na shetani hata kuwa na nafasi kugusa maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wamehifadhiwa, wamehifadhiwa, wametunzwa katika jina la Yesu Kristo. Hapata kuwa na nguvu yoyote, hakuna silaha ambayo itafanyika juu ya maisha yao na kufanikiwa. Kila siku ndimi zao na ulimi wao utakiri ya kwamba wewe ni Mwokozi, kwa sababu neno lako linasema akuaminie wewe Bwana yuna uzima wa milele, na huo uzima unaishi ndani yao, na huo uzima unakaa ndani yao.
Yes, Lord. Yes,
Tunatangaza uzima wa kiungu, afya ya kiungu juu ya maisha yao, nguvu ya kiungu juu ya maisha yao.
Katika jina.
Roho wa Bwana kama vile mito ya maji ibubujikavyo kutoka katika vilindi vya maisha yetu, ukapate kufurika katika maisha yao, wakapate kufata kicheko chako, uzima wako na pendo lako likapate kudumu katika maisha yao. Kuanzia leo Mungu amewainua, Mungu amewafanikisha, na Bwana amewaketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi ya kutosha.
Amen.
Karibuni sana katika familia ya Mungu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wafuateni tu hao wadada tafadhali. Na kama umeokoka ulikuwa unatusikiliza kwa njia ya redio, tafuta kanisa linalozungumza na kufundisha kweli ya Mungu, nenda uambie nimekuwa nikimsikiliza Pastor Dickson wa kanisa la MTBC na nimekuja kujiunga katika hilo kanisa lililo karibu na wewe. Lakini kama uko Moshi, basi karibu, tuko hapa Kiboroni kama kwa Alfonsi. Kama unaelekea Kiboroni unashuka kituo cha kwa Alfonsi, alafu ukishuka tu mkono wako wa kulia kama unatokea mjini Moshi, utaona vibao vimeandikwa MTBC Ministry, vifuate hivyo, vitakufikisha kabisa kanisani. Kama unatokea maeneo ya Himo na njia panda, basi upande unaoshuka huo huo, angalia hapo unaposhukia kituoni, utaona vibao vimeandikwa MTBC Ministries na vitakuongoza moja kwa moja kufika hapa kanisani. Nataka tumtolee Mungu. Una fungu la 10 na una sadaka na matoleo mbalimbali, hebu yaandae pale ulipo. Yaandae tu pale ulipo. Kama una fungu la 10, pita mbele niombe pamoja na wewe. Lakini kama uko unanisikiliza kwa njia ya redio na ungetamani na wewe uwe sehemu ya kutoa sadaka pamoja nasi, lakini pia labda ni mshirika hapa kanisani na ungetamani kutoa pia sadaka kupitia namba yetu ya simu au akaunti yetu ya benki, basi namba yetu ya simu ni namba ya 0715 82 23 04, 0715 82 23 04. Tuma maombi yako hapo na sadaka yako na tutakuombea. Lakini kama unataka kutoa kwa njia ya benki, akaunti yetu ina jina la MTBC Ministry, tawi la CRDB Moshi mjini, akaunti namba 015 048 768 7900. Jina la akaunti ni MTBC Ministry, tawi la CRDB Moshi mjini, akaunti namba 015 048 768 7900. Toa sadaka yako mahali pale Na Mungu akubariki sana. Sasa tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamesimama katika madhabahu hii ili waweze kutoa matoleo yao. Wako ambao wanatoa matoleo ya shukrani, wako ambao wanatimiza nadhiri na ahadi zao, lakini wako hawa ambao pia wamesimama pamoja nami ili kutoa mafungu ya kumi katika madhabahu hii. Baba, ninasimama kuwabariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiamuru baraka juu ya maisha yao. Kila ambaye anatoa katika madhabahu hii, Mungu ukambariki, ukamuongeza na kumzidisha. Na ninakataa kuishi maisha ya kung'ang'ana, ninawatangazia wepesi katika jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Mungu akubariki sana, mtolee Bwana sadaka. Na wale ambao walikuwa wameungana pamoja nasi kwa njia ya redio, baki katika amani ya Bwana. Usiache kusikiliza vipindi vyetu katika akaunti yetu ya katika redio yetu ya Fountain Radio 89.7, na vipindi hivi vitakuwa vinarudiwa jioni. Lakini ukitaka mahubiri haya na mengine mengi ambayo nimeyahubiri, basi unaweza ukaingia katika YouTube na ukatafuta Pastor Dickson Mtalitinya. Tafuta tu Pastor Dickson Mtalitinya. Usisahau kusubscribe pale ili kila wakati mahubiri na chochote kikija utakiona na utanifuatilia. Kwa hiyo ingia pale, subscribe, alafu anza kusikiliza mahubiri. Mahubiri yote yako mpaka haya ya sasa hivi utayakuta mahali pale. Lakini karibu sana katika ibada zetu, na Mungu akubariki. Ubaki na amani ya Bwana. Shalom. Amen.